Kuingilia kati kuisaidia kutafuta mwili wa jamaa yao anayedaiwa kuzama majini alipokuwa akipiga mbizi katika daraja la Kilifi umbali wa kilomita 60, kulingana na familia marehemu Beatrice Neema Kalume mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo cha ualimu cha Shanzu katika kaunti ya Mombasa. Jamaa yao aliondoka nyumbani kwao Malindi Alhamisi wiki jana na kufikia sasa hajulikani alipo. Sasa familia hiyo inaomba usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ili kuwawezesha kutafuta mwili wa jamaa yao.
Yangu naitwa Mary Pahe Mwadondo, natoka Malindi. Tafuta mtoto wangu ameingia kwa maji usiku wa kuamkia Juma Alhamisi. Wametafuta wale wavuvi wametafuta, ile boti la kaunti limeenda, lakini saa hii nimeshinda hapa huu mchana wa leo, wameingia tu asubuhi masaa kama mawili wametoka wakafuata shughuli zao. Mimi nikapata msaada wengine kwa kataka msaada mwingine nikasaidiwa na wavuvi. Sasa hivi imeshindikana, sijapata msaada.
Beatrice Neema Kalume, dada yangu ambaye alikuwa Shanzu Teachers College, alikuwa amebakisha mwaka mmoja kumaliza, lakini kwa sasa kama taarifa zinavyosema alituchosha kwa maji na imefikia siku ya takriban siku 4 tumekuwa tukimtafuta kwa maji, lakini bado kufikia sasa hatujapata mafanikio. Alafu vile tunamtafuta tunamkosa, bado inaongezea uchungu ambao mpaka sasa japo tunatarajia kumpata, lakini still bado tuna hofu kwa sababu hatujui kama ama bado hatuna ule uhakika kwamba tutampata, lakini still bado tuna imani kwamba tutampata.
Tumekaa mpaka sasa, tumetry kutumana watu kwenda kudive sababu kaunti yetu haina divers. Kitu ametupa tu mafuta ya kuzungukia kuangalia mwili kama umeonekana wapi. Mpaka sasa hatujaona, na sasa hivi unavyoona ni jioni, tumeachwa sisi kama family hapa bila support yoyote.
Na mtazamaji, ndio kilio cha familia hiyo baada ya kupoteza mpendo wao. Kwingineko ni kwamba mkewe gavana wa kaunti ya Migori.